Naomba twende kwenye maneno ya Mungu. Twende katika kitabu cha Injili ya Luka 11 mstari wa 9 na wa 10.
Neno la Mungu linasema, nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Bwana Yesu bariki usomaji wa maneno haya katika jina lako. Amen. Ujumbe wetu unasema jinsi ya kuomba maombi mafupi. Jinsi ya kuomba maombi. Wengine tuna marafiki, ukikutana na rafiki yako mnaongea sana. Wengine wanaweza kuongea sana whenever they meet. Na wengine most of your friend, yani jinsi ulivyo wewe huna maongezi marefu, unajibu tu maswali. Ya ndio nilimwona, asante. Ya ndio maisha hivyo. Wengine make some stories, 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 stories. Yeah. Sasa tunapoomba tunaongea na Mungu, na kuna maombi ya muda mrefu na maombi ya muda mfupi. Yote ni ya maana, lakini somo letu la leo nataka tupate uelewa kwamba hata maombi ya muda mfupi yanafanya kazi. Hata maombi ya muda mfupi yanafanya nini? Yanafanya kazi. Na tutaona jinsi ambavyo Yesu alikuwa na maombi ya mafupi na pia alikuwa na maombi marefu. Alikuwa na maombi mafupi na alikuwa na maombi marefu. Kwa mfano katika Luka 6 mstari wa 12.
Neno la Mungu linasema, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Yeah. Akaenda mlimani ili kuomba. Neno linasema akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Huyo ni Bwana Yesu. Kwa hiyo hayo ilikuwa maombi ya muda. Maombi ya muda? Yeah. Kwa hiyo Yesu alikuwa na maombi ya muda mrefu. Lakini tutaona pia alikuwa na maombi ya muda mfupi na yalikuwa na majibu. Sababu ni wakati gani wa kuomba maombi mafupi? Cha kwanza, wakati ambapo una hali tata. Wakati wa hali tata, when you have an awkward situation. Hebu tuone hii hali tata katika Luka 23 mstari wa 46.
Neno la Mungu linasema, Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, Ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Haleluya. Hapa alikuwa Yesu anamaliza safari, yuko karibu kumaliza mwendo. Ya, hapakuwa na haja ya kuomba usiku kucha. Ya, hali ilikuwa tata. Alikuwa yuko msalabani amening'inia kwa muda mrefu na mwili umeshakosa nguvu, na alihitaji maombi yake ya mwisho. Akalia kwa sauti kuu akasema, E Baba, mikononi mwako Naiweka roho yangu. Hayo yalikuwa maombi ya muda, maombi mafupi wakati wa hali tata. Ya, unaweza ukawa na hali tata. Kwa mfano, okay, rafiki yako wa muhimu sana anasafiri, anaenda safari ya muda mrefu, kwambia kwamba ndege yangu ni saa fulani, basi nitakuja airport nikuage. Ukaenda airport, rafiki huyo kachelewa kachelewa, mpaka inaanza kutangaza final call, final call, final call kwa abiria wanaoenda. Ghafla huyu anatokea rafiki yako, ambia si pole sana, alafu final call zinaitwa pale, alafu nawe unaweka mkono, ngoja tuombe kwanza, tulia, usijali, tulia. Piga maombi pale dakika 10 unaomba tu. Yeah. Hapo ilikuwa inatakiwa maombi gani hapo? Eh? Hapo ilikuwa inatakiwa maombi kwa sababu hali ni tata. Yeah. Sasa kama wewe huamini maombi mafupi yanaweza yakajibu, yani utaona kama nitaka nimwombee huyu leo. Yeah. Sasa hiyo hiyo nusu dakika, mwamini Mungu, hayo maombi yatafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa hali tata, ufupi wa maombi bado una nguvu ya kuzaa matunda. Haleluya. Namba 2, maombi mafupi ni wakati wa kupata au kuleta muujiza mkubwa wa vitu au wa pesa. Sema pesa. Wakati wa kuomba muujiza mkubwa wa pesa, omba maombi eh? Haya, mafupi. Vijana, umesikia hiyo? Umesikia vijana? Eh? Okay. Yeah. Twende tupate mfano kutoka katika Yohana 6 mstari wa 11.
Hata wakashawishi watu waliosema, tumemsikia mtu huyu
Samahani. Ni
Yohana 6.
6 mstari wa 11. Bwana Yesu akaitwa. Bwana Yesu hapo.
Bwana Yesu akaitwaa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri walivyotaka.
Yes. Sawa. Amen. Bwana Yesu akaitwaa ile mikate akashukuru. Yaani maombi yake ilikuwa neno moja tu, akashukuru. Alafu akawagawia. Akainua tu ile mikate, Baba nakushukuru. Haya, kawagawieni. Yeah. Short prayer but power was released. Nguvu zikatoka. Na hiyo mikate mitano na samaki wawili wakaweza kulishwa kwa ule muujiza uliotokana na yale maombi mafupi. Watu 5,000 na zaidi wakala na wakabaki vikapu 12. Bwana Yesu asifiwe. Maombi mafupi yanatenda muujiza pia. We are not closing, we are not abandoning the long prayer, lakini kuna maombi mafupi pia na mambo yanatokea. Ha? Yeah, don't usidharau maombi ya muda mfupi, lakini omba hata kama ni kwa neno moja. Yesu hapa akatumia neno moja tu akashukuru. Namba 3, maombi mafupi kwa ajili ya kusamehe, ya kuwasamehe maadui. Adui zako, adui yako. Hivi na wewe una adui?
Wangapi tuna maadui? Halo. Naona kuna mkono mmoja tu pale. Unyoshe tena. Na mkono mmoja tu. Adui ni nani? Hapana, hapana. Hapana. Adui wa kusamehe sio shetani. Kwa sababu shetani hasameheki na hata tubu na hata kuhurumia. Hupasi kumhurumia hata siku moja. Wala usije ukathubutu ukampa zawadi kwamba akuhurumie. Never, never, never. He's evil today and he's evil tomorrow. Huh? Yeah. Sasa okay. Labda tuende moja kwa moja kwenye mstari. Luka 23:34.
Neno la Mungu linasema, Yesu akasema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Wakagawa mavazi yake wakipiga kura.
Yesu aliwasamehe nani hao? Wale waliokuwa wanamsulubisha, waliokuwa wanamsulubu, waliokuwa wanampiga mjeredi, waliomgongomelea msalabani, waliokuwa wanamtukana, waliomvisha taji ya miba, waliokuwa wakimtukana. They were not friends. Lakini yeye ikafika akasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendao. Yeah. So maombi ya muda mfupi kwa ajili ya kuwasamehe maadui. Neno fupi tu, ukimtamkia mtu aliyekutendea ubaya. Adui ni mtu aliyekutendea ubaya, mtu aliye labda ulimtendea jema alafu yeye akakujibu akakufanyia ubaya. Mpaka unasema huyu mtu tulikwenda vizuri na hivi na papa, alafu ndicho alichonifanyia. Ukajaribu kumwalati, ukajaribu kumkumbushia, alafu bado anasema, bado anang'ang'ania katika kupigilia msumari msimamo wake. Kuna mtu mmoja kule Ghana alimsemea vibaya mtu mmoja wa Mungu ambaye alikuwa amefanya, kuna mkutano ulifanyika pale kwake, mhubiri mkubwa. Sasa missionary mmoja aliyekuwa pale aliporudi Marekani akatoa kwenye gazeti jinsi ambavyo mhubiri wa yule mkutano, mambo makubwa yaliyofanyika pale. Sasa yule mchungaji akasema, umemsifia huyo, yule hajafanya, ni mimi. Sasa yule mhubiri aliyefanya ule mkutano akamwambia, nadhani umekosea. Pale kwenye mkutano mimi nilikuja na yule mgeni ndio tulifanya ule mkutano. Sasa kwa nini unaikataa? Akajibu vibaya. Yule mtu hakumjibu, akanyamaza. Yeah. Okay, huyo alikuwa ni huyo mhubiri alikuwa Idahosa. Akanyamaza. Aliponyamaza kwa miaka miwili, yule mtumishi alipata heka heka, mara polisi, vurugu, madeni, nini. Watu wakamwambia, wewe katubu. Akaja alipozingatia moyoni, kama yule mwana mpotevu, alipozingatia moyoni akasikia Idahosa yuko London. Akatafuta tiketi haraka akaenda London, akafika akampigia magoti, naomba unisamehe, naomba uniachilie. Akamwambia okay, nimekubariki. Akambariki. Alivyorudi tu hivyo kila kitu kikanyoka.
Mpaka leo anatoa ushuhuda yule mchungaji. Huo ushuhuda niliusikia kutoka kwake yeye mwenyewe. Sasa sasa alifanyiwa wema yeye akajikwa sasa mtumishi wa Mungu akanuna. Wasamehe maadui. Maombi mafupi ya kuwasamehe maadui. Bwana na akubariki. Ndio. Umenisamehe kweli na hivi ndivyo kutendea. Yesu, nimekubariki, nimekusamehe. Ni neno moja tu linatosha. Adui yako aondoka, amejua kwamba umemsamehe. Huhitaji maombi marefu. Namba 4, maombi mafupi ni kwa ajili ya uponyaji wa wagonjwa. Marko 7 mstari wa 34 na 35.
Neno la Mungu linasema, akatazama juu mbinguni, akaugua, akamwambia, Efata, maana yake funguka.
Mmefahamu huduma ya Efata? Maana yake
Funguka.
Yeah.
Mara masikio yake yakafunguka, kifungo cha ulimi wake kikalegea, akasema vizuri.
Hallelujah. So kwa hiyo hapa maombi mafupi kwa ajili ya uponyaji. Yesu hakuomba kwa muda mrefu, maombi marefu. Sema tu Efata, funguka. Na masikio yake ambayo alikuwa hayasikii yakafunguka, akaanza kusikia. Alikuwa na nini? Ulimi, alikuwa na bubu? Ya. Kwa hiyo alikuwa bubu, kwa hiyo ulimi wake ukaachia na akaanza kusema vizuri. Ni maombi Yesu aliomba maombi ya muda, aliomba maombi mafupi, very short prayer. Na Bwana Yesu alikuwa na mara nyingi alikuwa na hizi short prayer, lakini nataka niseme kidogo tunapozidi kuwa karibu sana na Mungu ndio tunapotengeneza nguvu uweza, kwa sababu nguvu zinayotenda miujiza inatoka juu. Utasoma hasa katika kitabu cha Injili ya Yohana, kila mara Yesu alipokuwa anaomba alikuwa anainua macho yake juu. Hilo ni somo jingine, lakini maana yake ni kwamba chanzo cha nguvu cha uweza wa utendaji kinatoka juu kwa Baba yake, yeye aliye juu kuliko juu. Kuna vitu vingi viko juu. Kuna viongozi wa serikali wa nini wako juu, lakini kuna juu, juu ya juu. Ha? Zaburi 91 mstari wa kwanza, hebu soma. Zaburi 91 mstari wa kwanza.
Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
Aketie mahali pasiri pake aliye juu. Sasa Kiswahili hakijaweka sawa. Hebu tuwekee Kiingereza, I don't know ni King James au NIV. Hebu weka Kiingereza ambacho kinasema aha, this one. Angalia tofauti na Kiswahili. He who dwells in the shelter of the Most High. There is a difference. He who dwells in the shelter of the Most High. Yani kuna juu ya juu, kuna walio juu juu. Sasa kuna juu sana. Sasa huyu ndio hapa ndipo penye hapa macho ya Yesu alikuwa akiinua juu kwa huyo ambaye Most High ndio chanzo cha uweza cha nguvu kuliko nguvu zote. Ha? Kwa hiyo tunapojificha katika uvuli wake, That's another level. Bwana asifiwe. Na utaona neno lililowekwa pale mwisho, abide in the shadow. Oh, usitoe kwanza. Ha? Mhubiri yuko hapa. Ha? Abide in the shadow of the. Sasa kwenye Kiswahili pia hapo inapoteza maana. Nitakueleza tafasiri ya hapa. Will abide in the shadow, kivuli cha. Sasa kwenye Kiswahili nasema kivuli cha nini? Cha Mwenyezi. Sawa? Sasa the shadow of the Almighty, tafasiri yake Almighty ni yeye mwenye uweza wa juu sana wa nguvu ya kivita. Naelewa? Yeye unajificha kwenye kivuli cha yeye mwenye uweza wa juu sana wa kivuli, uweza wa juu sana wa nguvu za kivita. That's the meaning of the Almighty. Ha? Kwa hiyo utaona kwa mfano wakati Yesu amezaliwa kwa wale wachungaji, kuna malaika walishuka ambao huwa washuki kawaida. Pale neno limetumia the host of heaven came down. Ha? Majeshi ya mbinguni. Ha? Wale malaika wa kijeshi walishuka kuambia wachungaji na wakaambia msiogope. Maana ni wanajeshi wa viwango vingine wameshuka, msiogope. Yani nyi kuelewa, yani nyie. Yani, mahali pao, yani wewe unanyamaza tu. So kwa hiyo Yesu kila mara akiomba alikuwa anainua macho yake juu, kwa sababu kule juu ndio kunatoka uweza wote wa utendaji kwa juu, na yeye ndiye mwenye uweza wa juu sana wa nguvu za kivita. Hakuna nyingine. Wengine wote ni waigizaji tu. Wengine wote mnaowasikia sikia au ni waigizaji. Yuko mmoja tu ambaye tunapaswa kujificha kwenye kivuli chake. Yaani kivuli chake tu kinatosha. Kivuli chake tu kinatutosha. Kinatufunika, yani utisho wa kivuli chake tu unamaliza. Hallelujah. Yeah. So kwa hiyo maombi mafupi kwa ajili ya uponyaji. Okay, mwisho. Maombi mafupi kwa ajili ya kufufua mfu. Short prayer for raising the dead. Yohana 11 mstari wa 41 mpaka 42.
Neno la Mungu linasema, basi wakaliondoa lile jiwe, Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia.
Hallelujah.
Amen.
Eh? Power. Wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu. Akainua macho yake. Yaani hizi point zinakusaidia sana. Akainua macho yake. Why? Kwa nini kila mara kwa neno? Kwa sababu kule ndio kuna chanzo cha uweza wote, kiko kule. Ha? Baba yake aliyemtuma yuko kule. Kwa hiyo kila wakati alikuwa anatengeneza connection ya kushusha maajabu, ya kushusha baraka, ya kushusha muujiza. Anapoinua macho yake juu, wala alikuwa aombe, Baba uko wapi? Ulimsahau wapi baba yako mpaka unamtafuta? Eh? Kuna watu wamemsahau baba yao hapa. Hebu rudi. Eh? Rudi, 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 rudi. Eh? Akainua macho yake juu. Akamwambia, Baba nakushukuru. Maisha hiyo. Yeah. Na kwa kuwa umenisikia. Nini tunachoweza kukiona hapo? Ni uhusiano ulioshiba sana, ambao huo ndio tunapaswa kuujenga ili kuwa na uweza wa kuachilia maombi mafupi na nguvu zinashuka. Mahusiano. Wengine wenu toka mmeokoka, wewe mwokozi wako ni Mungu, ni Mungu tu. Mungu uko wapi? Mungu uko wapi? Wenzako tulishatoka huko, tuna baba. Hello. Wengine wametoka kwenye baba wako kwa daddy. Relationship. Hello. Huh? When your child called daddy and when your child called you baba, which is strong? Hello? Now there you are. Build up yourself, grow up. Kuwa. Unabaki Mungu, Mungu, Mungu. Ha? Wala wengine wanasema Mungu ni mkubwa na wewe vile vile. Ui. Hujaelewa hapo. Unasikia wanasema Mungu ni mkubwa. Ha? Yeah. Sasa na wewe unasema hiyo hiyo. Ha? Mtunza Zaburi anasema Mungu ni mkubwa katika Israeli. Mungu anajulikana Yuda. Wapi ana nguvu? Ni maandiko. Mungu ni mkubwa Israeli. Mungu anajulikana Yuda. Yeah. Sasa wewe kwako bado ni Mungu mkubwa, hajajulikana kwako. Tengeneza mahusiano, boresha mahusiano. Hayo yanaenda na utajiri wa devotion. Devotion Kiswahili tunasemaje? Muda wako na Mungu, usomaji wa neno, jinsi unavyokazana kumsogelea Mungu. Na hapo ndipo tunapomhitaji Roho Mtakatifu ili kutajirisha mahusiano kiasi ya kwamba yani ya kile kielement cha kumwona Mungu yuko mbali kitoke, muone Mungu ni baba yako wa karibu kabisa. Haleluya. Yeah. So kwa hiyo unapoomba maombi mafupi, uweza unashuka, unaachilia, unaleta baraka, unaleta ushindi, unaleta muujiza. Haleluya. Yeah. Kwa hiyo maombi ya muda mfupi ni maombi pia yanayoweza kutenda muujiza. Ha? Kwa hiyo uwe mwombaji wa maombi mafupi na marefu, na ujue mahali gani pa kuomba maombi mafupi. Yeah? Unapewa nafasi ya kuomba, imebaki nusu dakika na watu wako standby. Unaanza, Baba ninakushukuru toka tulivyoingia asubuhi hapa, ulitembea pamoja nasi kwenye ibada ya sifa. Oh, tumecheza, tumefurahi. Oh Baba, Baba wewe, Baba wewe, Baba. Oh. Unatembea. Watu waliokuwa wengine wamebeba na Biblia zao waweke chini. Mtumishi anaomba, mtumishi anaomba, anaanza na kuombea safari. Wengine watapanda baskeli, wengine watapanda daladala, wengine vyombo vyao vya usafiri. Bwana, vingine vile mafuta, ubariki yale machache yaliyopo yawafikishe nyumbani. Yeah, pray. So short prayer can make. Kuna maombi ya muda mfupi na maombi ya yeah. So lakini cha muhimu tutajirishe mahusiano ya karibu na Mungu wetu, na hiyo inafanyika usomaji wa neno wa mara kwa mara. Yaani kama jinsi ambavyo kila siku usahau kupiga mswaki. Wangapi hawajapiga mswaki leo? Wangapi? No one. Sasa Kutajirisha mahusiano na Mungu, yani ukiamka muda wako na kusoma neno, muda wako na kupiga magoti na kumwambia Bwana, najisalimisha katika safari zangu zote, ninaenda kanisani, nisaidie leo nikapate kitu. Yani ile devotion ile inamfanya ukifika hapa wewe ni wa tofauti. Yani haufiki hapo ukawa mtazamaji. Kuna watu wakija hapa ni watazamaji tu. Ibada si nasubiri matangazo tutoe sadaka tu. Hapana. Ibada tunaanzia nyumbani. Jinsi unavyoitengeneza, unavyojiandaa kuja kukutana na Mungu. You are coming to meet God. You are not coming to listen. You are coming to meet your God, your almighty God, the creator of heaven and earth. Yeye anayemiliki uhai, anayemiliki maisha yako, yeye anayeweza kuachilia baraka zikumwagikie na anayeweza kuzizuilia. Kwa hiyo muda wako na kujitengeneza, unapokuja hapa umejiandaa toka nyumbani, wewe utaondoka na kitu tofauti na wengine. Kwa hiyo tuanze ibada nyumbani. Maombi yetu ya usiku huwa tunaombea sana hiyo, kwamba Mungu asaidie watu wako wajiandae kutoka nyumbani, wanapokuja mahali hapa waje kukamilisha kile ambacho kimeandaliwa tayari, na mtu fulani akakutana na muujiza wake wa leo. Every day is your miracle. There is an encounter with God that God has prepared for you. Basi usiukose. Tunaanzia nyumbani. Ukifika hapa unachukua vitu vyako. Bwana Yesu asifiwe. Bethel worship please. Okay, watatupa short chorus alafu tutaenda mbele za Bwana kwa ajili ya kumwomba Mungu atusaidie tuwe na muda mzuri na Bwana ili kuomba kwetu kwa maombi mafupi kuweze kutenda miujiza pia. Yaani hiyo actually hiyo ndio maombi yangu, kwamba tuwe na vimaombi vidogo vidogo vya muda mfupi vingi mahali fulani, kwa sababu hizo fursa za maombi mafupi huwa ziko nyingi sana. Ha? Kwa sababu unakutana na mtu safarini, unakutana na mtu ofisini ana changamoto, hahitaji umwombee dakika 20. Ha? Unampiga pawa tu, Bwana Mungu wangu ninayemwabudu akutendee muujiza katika jina la Yesu. Anaondoka, unakuja unapokea ushuhuda.
Somo letu la leo ni kwamba unaweza ukawa ni mtu wa kuongea muda mrefu, lakini pia unaweza ukawa mtu wa kuongea muda mfupi. Hatusemi juu ya kuongea, lakini naongea juu ya maombi. Jinsi ya kuomba maombi mafupi ndio ujumbe wetu, jinsi ya kuomba maombi mafupi. Yesu ambaye ndiye modo wetu alikuwa akiwa duniani alikuwa na maombi marefu na alikuwa na maombi mafupi. Labda tupate mfano mmoja wa maombi marefu ya Bwana Yesu ni Luka 6 mstari wa 12. Naomba mtu mmoja tusomee Luka 6 mstari wa 12.
Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Akakesha ya usiku kucha. Ni maombi mafupi au ni marefu? Marefu, eh? Sasa hapa tumeona mfano kwamba Yesu alienda mlimani ili kuomba. Yaani iko very specific, alienda mlimani ili kuomba, sio kutalii, ili kuomba. Na akakesha usiku kucha akimwomba Mungu. Imerudiwa mara mbili, maana yake ni msisitizo kwamba the purpose of being in the mountain was to pray to God, ili kuomba. Akakesha usiku, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Kwa hiyo Yesu alikuwa anaomba maombi marefu. Ni modo wetu kwa maombi marefu. Na mara nyingi alikuwa usiku, alikuwa anaenda mlimani. Yesu alikuwa mtu wa maombi. Maisha yake yalikuwa maombi, mchana ni kazi. Usiku ni kazi ya maombi, mchana ni kazi ya kuwahudumia watu. That's amazing life of Christ. Yeah. So, kwa hiyo tunapojiangalia na Yesu, kuna vitu ambavyo tunapaswa kuvishika ambavyo vitatufanya tuwe na nguvu na tumsogelee, tuweze kuwa effective, tuweze kuwa wenye kuzaa matunda. Yeah, kwa sababu sometimes tunamwangalia Yesu tunaona kwa sababu alikuwa Mungu, lakini alikuwa na mwili wa nyama hii, na ndio maana alipopigwa mijeledi alipiga kelele kwa maumivu. Alipopigiliwa misumari alisikia maumivu, kwa sababu alikuwa mwanadamu kamili mwenye nyama kama ya kwako, na ndio maana alitumika kutukomboa kwa kuacha ule mwili uwe dhabihu ya kutuletea ukombozi, ya kulipa dhabihu ya maovu yetu. Kwa hiyo aliuvaa mwili huu wa mateso, na mateso aliyokuwa yapata ni sawa na wewe ambavyo ukipigwa mjeledi. Mijeledi ya wakati ule ya jeshi la Rumi ilikuwa ni mijeledi mibaya. Kwa hiyo ukipigwa hivi, ule mjeledi ukivutwa hivi unatoka na vinyama. Kulikuwa na vinani hivi hooks. Kwa hiyo ilikuwa ni mateso sio madogo, ni makubwa. Sasa Yesu alikuwa akiomba kwa muda mrefu, lakini pia aliomba kwa muda mfupi. Sasa tunaenda kupitia ni wakati gani unaomba kwa ajili ya maombi mafupi. Namba moja, unapokuwa na muda ambao ni changamoto. Muda unakuwa changamoto, maana yake ni kwamba hauko mikononi mwako, ni awkward time. Ni kwamba ukichelewa chelewa ni mabadiliko yanatokea, ni kitu kingine kitatokea. Ya. Kwa hiyo hapo ni wakati wa kuomba maombi mafupi. Bwana Yesu asifiwe. Ya. Kwa mfano umeenda kumsindikiza mtu airport, alafu unamsubiri ili umuage na umuombee kabla hajaondoka. Sasa akachelewa, akachelewa mpaka mwisho anaanza kutangaza call for flight number te. Bado humoni, inarudiwa call, alafu ghafla huyu anajitokeza na mizigo yake, hasi yani nilikwama huko lakini Mungu amenisaidia. Alafu nawe unasema tulia, tulia, unamwambia tulia, hebu tulia nikuombee. Speakers zinatangaza nini? Last call for flight number last call. Mtumishi wanaita kule, tulia. Maombi ni muhimu, Bwana atashughulika nayo. Anaanza kuomba, Bwana anapoingia kwenye ndege, kiti atakachokalia natanguliza ulinzi. Na wale watendakazi wa kwenye ndege, kile chakula kitakase. Unaambia injini jamaa huku maji jasho linamtoka, mtumishi anaendelea.
So is that wisdom? Huh? Afu mtu mwenyewe anaishi kwa maombi ya kufunga funga sana. Nilikwambia nitakuombea kabla hujaondoka. Tulia. Yeah. So anaweza kaachwa na ndege kwa sababu unamwombea. Yeah. Kwa hiyo kuna mahali ambapo na maombi ya kwamba mfupi na ukaamini kwamba maombi haya ya sekunde yatafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Kuna maombi, kuna mahali ambapo ni time is awkward. Is not on your side. Eh? Tunapoomba hatuko rohoni, tuko katika mwili, lakini maombi ni roho, sawa? Yeah. Sasa usispiritualize mpaka ukapitiliza. Unajifanya wa kiroho kuliko Mungu ambaye ni roho. Eh? So yeah, kuna mahali ambapo ni ya kuomba maombi ya muda mfupi na kuna mahali unaweza kuomba maombi ya muda mrefu. Be wise. Okay, twende. Kwa hiyo tuone mfano hapa. Kwa mfano wa maombi ya muda mfupi kwenye awkward time. Luka 23 mstari 46.
Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Ya, hapa Bwana Yesu alikuwa pale msalabani, amesha tokwa na damu nyingi, ameshaning'inia pale msalabani, mwili umechoka, na akaona sasa ni pumzi yangu ya mwisho imesalia. Ikabidi aombe maombi hayo ya mwisho. E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Then he left. Ilikuwa sio mahali pa kuomba hata kwa dakika moja, ilikuwa maombi ya kumaliza safari. Bwana Yesu asifiwe. Ya, kuna hizo nyakati ambazo ni changamoto. Ni maombi yanaweza kuwa hata ya neno moja tu. Ya? Alafu lakini you feel the power, unausikia nguvu. Nguvu zinatembea kwa sababu ya muda huo. Okay, namba 2. Maombi ya muda mfupi wakati wa kutenda muujiza wa kupata pesa. Sema pesa. Yeah. Wakati unahitaji pesa, unaomba maombi ya muda. Yeah. Okay, tuone Bwana Yesu alifanya nini wakati gani hapa kulikuwa na uhitaji wa pesa. Yeah, lakini akapata vyote alivyohitaji kwa pesa nyingi, lakini kwa maombi. Yohana 6 mstari wa 11.
Basi Yesu akaitwaa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadri walivyotaka.
Haleluya. Hapa utasoma mwenyewe simulizi hapa ni kwamba Yesu alikuwa na watu waliokaa naye kwa I think ilikuwa kama siku mbili, na walichoka, hapakuwa na chakula. Na akauliza wanafunzi, hao watu wamechoka, wamekaa nami muda mrefu, mna chakula chochote tuwape? Wanafunzi wakahamaki kama ambavyo mimi na wewe tungehamaki, wakasema, Bwana, hawa watu ni wengi, tutapata wapi chakula kingi hivi cha kuwalisha? Ha? Kwanza ile shughuli tu ya kukipika na kile tu ukapikie. Ya. Yesu akauliza, kwani mna nini? Ndio wakasema, kuna kijana hapa ana mikate na visamaki.
Akasema lete hapa. Ndio tunaona maombi aliyofanya. Akaitoa ile mikate akashukuru. Yeah. Wiki iliyopita tulijifunza kuwa na shukurani na kuwa na maombi ya shukurani. Ni baraka sana kwetu na ni hatua ya kukomaa na hatua ya ushindi sana tukijaza vinywa vyetu na maombi yetu yawe na shukurani zaidi kuliko manung'uniko na malalamiko. Mungu anapochelewa kidogo tu unakuwa unaenda mbele zake kwa malalamiko. Bwana, naomba hata usikii. Yeah. Nalia huoni. Yeah. I cry and you don't hear. Yeah. Nabisha hata ufungui mlango. Mungu uko wapi? Yeah. Ukisoma simulizi ya safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi, kama kuna kitu kia muhimu cha kujifunza ni jinsi ambavyo Mungu alihuzunika kwa malalamiko na malalamiko mengi, manung'uniko ya kutokuridhika kwa wana wa Israeli katika mambo mengi aliyowatendea. Kinapochelewa tu kitu fulani tayari wameshakulalamika. Nini hii? Mmetuleta tufe jangwani. Tazama, hata vitunguu saumu hapa hamna. Matango yako wapi? Yeah. Wanalalamika. Ha? Lakini Mungu alikuwa very patient. Just fikiria jinsi ambavyo kuna wakati wakalalamika hakuna nyama. Mungu akaagiza upepo ulete nyama. Wakabebwa kware na upepo. Alafu walipofika pale kwenye mahema yao pale, kware wakadondoshwa pale, halafu wakawa kama broiler. Manake kila yeyote anaweza kumkamata kware. Mkute kware porini kama utamkamata. Never, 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 never. Lakini huyu kware aliletwa na Bwana akiwa amelewa, amekuwa kama broiler. Anaanguka pale pale kwenye karibu na banda lako. Sawa. Wewe kuchukua, chinja, kula. Walikula nyama za kware mpaka zikawang'ata, meno yao yakataka kuharibika. Yeah. The caring of God. Kwanza hata nyama anatuma. Yeah. Walikula nyama. Acha ile mana ambayo ilikuwa inashuka kila siku. Mana ilikuwa inadondoka kila siku, ambayo walikuwa nakula, hamna kwa shako, hamna kuvimbewa. Wewe ni kuokota asubuhi kiasi kinachohitajika, mnakula. Walafi walikuwepo, waliokota zaidi. Asubuhi funza tupu, banda lote limejaa funza. Yeah. Uliambia okota kiasi utakachokula kwa siku. Sasa unasema ya kesho nani ajuae? Bwana amesema specifically sawa sawa na wingi wa familia kwa ajili ya siku. Kesho kitashuka kingine. Kwa hiyo yale yote waliyoweka asubuhi yamejaa, yamekuwa funza tupu. Nyumba inanuka, unajisi unaingia. Lakini wale waliochukua kwa kiasi, kesho yake kikashuka kingine, wakachukua wakala. Bwana Yesu asifiwe. So hapa Bwana Yesu akashukuru na ile mikate ikawa inamegwa haishi. Wakala watu zaidi ya 5,000 wakashiba, halafu na vikapu 12 vikakusanywa.
Sijaelewa sana, lakini one of the reason inawezekana vile vikapu 12 alipewa yule mtoto aliyekuwa na mikate. Na atakuwa aliondoka na mikate mingi zaidi na nyama, na samaki wengi zaidi kuliko alivyotoa. Lakini maombi ya kufanya kile chakula kiwe mikate na samaki wawe muujiza ilikuwa ni maombi ya neno moja: Baba nakushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Alisema Baba na ya. Kitu kingine ambacho nataka nikukumbushe ni mahusiano na Mungu ambayo tunayaona yametajirika, yana nguvu sana. Ukisoma Injili ya Yohana utaona Yesu anapomwita Mungu anamuita Baba. Sisi wengine wengi hapa toka tumeokoka Mungu hajawahi kuwa Baba, ni Mungu tu. Muulize jirani yako, Mungu kwako ni nani? Ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, anasema eh? Ya, sawa. Sawa. Ukomae, ukue basi na wewe, utoke kwenye kumwita Mungu awe Baba. Mahusiano yanakufanya upate usogee zaidi na upate baraka zaidi. When God is your father, that's another level. And when God is God, wale ndugu zetu wale na wao Mungu ni mkuu, na wewe Mungu ni mkuu. Sasa mna tofauti gani? Ha? Mungu kwako, hebu piga hatua awe baba. Haleluya. Kila mara Yesu anapo, Baba nakushukuru. Hakuna mahali ambapo Yesu alisema Mungu nakushukuru, Baba nakushukuru. Hiyo ni relation, mahusiano. Ha? Lazima lugha yako, lugha zetu zimsogeze Mungu karibu zaidi katika mahusiano. Kinachokufanya maombi ya muda mfupi yalete muujiza ni mahusiano. Ni uhusiano na Mungu. How rich it is, how strong it is, it is the way you address God, it speaks out. Unavyomwita Mungu inaonyesha jinsi ambavyo wewe uko mbali au uko karibu. Ha? Mwandishi wa Zaburi anasema Mungu katika Israeli ni mkuu, Mungu katika Yuda anajulikana. Ni wapi yuko karibu zaidi? Halo? Wapi yuko karibu zaidi? Sasa kwako je, Mungu ni nani? Ni mkuu. Ha? Hello? Who is your God? Who is God to you? Is Almighty. Ni Mungu mkuu. Yes, ni mkuu. It's true. Ni Mungu ni mkuu. Lakini unavyomuaddress inaonyesha relationship. Wengine wamepiga hatua zaidi, they called God their daddy. Wewe mwenye mtoto, unataka mtoto wako akuite baba, akuite daddy? Hello? Hello? Ukimsikia, I'm going to my daddy. Yes, naenda kwa baba. Who is more strong related? Hello? Ah. Nyi mna watoto. Nyi mna watoto. Ha? Ha?
Rachel, unamhitaji babako? Wengine ni mzazi wao, yule ni mzazi wangu. Wengine mzee. Wengine dingi. They speak of the closeness and the distance. Yani zote zinakupa picha kwamba kuna closeness au kuna distance. Yeah. So choose what bring your father closer. Yeah. Soma ya Injili ya Yohana, utaona jinsi ambavyo Yesu alikuwa anamuaddress Mungu. Very special. Na hicho ndicho ambacho kilikuwa kumfanya awe na maombi ya muda mfupi. Usifikiri yani maombi ya muda mfupi yanayoleta matunda, that's another level of prayer. That's another level. Huh? It is because of the relation. Ni katika kulingana na mahusiano. Sasa mahusiano yako Mungu kwako ni mbali, bado yuko mbali pale kutoka pale ulipokata shauri. Naenda kwa Mungu. Msogeze karibu. Msogeze karibu. Bring him closer to you. Yeah. Yeah. Ili usio unapiga maombi ya marefu, mnatafuta maneno eh? Mungu unajua wewe eh? Ulimtokezea fulani na hivi na hivi eh. Sawa, lakini tunapokuwa na utajiri wa mahusiano, maombi mafupi yanaachilia muujiza. Yeah. Tengeneza mahusiano na Mungu yasogee zaidi kupitia devotion. Unapokuwa na muda wa kuabudu, that's why sasa hivi nataka tutajirishe sana our worship so that we have deep, deep fellowship, tuwe na ukaribu wa ndani zaidi. Yeah. Sometimes nitaachia tu watu waabudu waogelee kwenye Roho Mtakatifu wakati wa kuabudu, then just conclude by a word. Yeah. Tunamaliza. Sawa. Kwa sababu kitu kitakachotubadilisha ni kuguswa na Mungu, sio umesikiliza neno. Kilichomfanya Musa ashuke akiwa anang'ara ni kwa sababu alikuwa katika uwepo wa Mungu kwa muda mrefu. Tukikaa tunaogelea katika Roho Mtakatifu for 1 hour, you will never be the same. Hautakuwa vile ulivyo, utakuwa transformed, utaondoka, yani umejaa raha fulani, umejaa uzuri fulani ambao utamani uache, unataka kubaki tu hapo hapo. Yeah. Kwa sababu Mungu tunapompa nafasi akishuka kushughulika, yani kwa sababu hujui kama kesho atashuka. Wacha kesho angalau nimalize leo. Ya kesho ya kesho yache. Worship leader anaweza akaja na makando kando yake. Amepita kwenye dhoruba huko huko, anaimba nyimbo haziendi. Yeah. Sasa lakini leo ameshuka, basi tutulie hapo hapo. Wacha tutengeneze. When we come, tunapofika, anapomaliza kazi ya kutushughulikia, tumebadilika. Yeah. So kwa hiyo Ni mahusiano. Mahusiano yatafanya maombi ya muda mfupi yawe na nguvu au yawe empty. It's my prayer kwamba tujae mahusiano na Mungu wetu awe karibu zaidi. Na Mungu alichotupa ili tuwe karibu naye, ametupa Roho Mtakatifu. If we can use well the Holy Spirit, we can be rich in God. Tutakuwa tajiri katika Mungu na maombi ya muda mfupi yataachilia muujiza wa mtu fulani mahali fulani katika jina la Yesu. Mtu mmoja sema amena. Namba 3, maombi ya muda mfupi kwa ajili ya kuwasamehe maadui zetu. Wengine mnasema hamna maadui. Maadui tunao. Unafikiri watu wote wanakupenda? Ha? Wewe unafanya biashara pale, unafikiri jirani yako anapenda? Wewe kila siku wateja wanakuja kwako pale. Yeye kwake haoni wateja. Kwa nini asifikiri huyu, ngoja niende Bagamoyo huyu? Yaani mimi naleta mzigo hauishi, yeye anabadilisha tu. Ameleta tea imeisha. Yeah. Some enemies you don't know them. Kuna maadui ambao hawajui tu. Wanakuwazia tu mabaya kwa sababu tu ya mafanikio yako. Kule Ukerewe kuna kabila linaitwa Wakala. Ya, wale ni kama vile mtu unasema mambo ya Bagamoyo, Sumbawanga. Ukimkosea Mkala unaliwa na mamba yuko kwenye glasi. Mamba anatokea kwenye glasi na kumaliza. Watu walikuwa wajengi nyumba za bati kwa sababu jirani atachukia, alafu mamba atatokea. Unakaa tu na nyumba yako ya nyasi, hela unayo na uwezo unao, lakini unaogopa mamba wa kwenye glasi. Ya, sasa Bwana anasema wasamehe maadui. Luka 23 mstari 34. Luka 23:34.
Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Wakagawa mavazi yake wakipiga kura.
Yesu akasema uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Aliwasamehe nani? Hao waliokuwa wanamsulubisha, hao waliokuwa waliompiga mijeredi, hao waliomwangika msalabani. Akaomba maombi, Baba uwas. Just read the word Baba ambavyo Yesu ameliandika. That's ndio alikuwa anasema Baba wasamehe. Kuna sehemu moja tu ambapo Yesu alimtaja Mungu, na ilikuwa ni mahali ambapo palikuwa pagumu. Ilikuwa wapi hapo? Pale Lama Sabakitani. He cried. Ilikuwa wakati ambapo dhambi yote ya dunia ilikuwa mabegani mwake. Uzito, ilikuwa ni wakati ambapo uzito wa dhambi ilimfunika ikampa uchafu wote, halafu Baba akamwacha kwa muda. Baba akamwacha kwa muda. Mtoto akalia, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na ni hapo ndipo ilikuwa kazi ya ukombozi ikamilike, kwa jinsi alivyoibeba ile dhambi na bado alivumilia. Baba alishindwa kumwangalia mtoto aliyejaa dhambi. Uchafu wote ulikuwa juu yake, kwa sababu alikuwa tayari. Maana aliulizwa kule, nani atakayeenda kuwakomboa? Yesu akasema, nitaenda Baba, mimi nitaenda. Kwa hiyo alijua nini kitakachotokea pale mwishoni, maanake dhambi ya ulimwengu yote itakuwa juu yake.
Tazama mwana kondoo wa dunia aiondoaye dhambi ya ulimwengu. Alikuja kwa ajili ya kuibeba dhambi ya ulimwengu na kuiondoa, ili kila atakayeliita jina la Bwana Yesu apate kuokolewa na kusamehewa dhambi. Haleluya. Okay, yeah. Nimesema hiyo namba ngapi? Namba tatu. Namba tatu, okay, kusamehe wenye dhambi. Okay, sawa. Alafu namba 4, maombi ya uponyaji. Maombi mafupi kwa ajili ya uponyaji. Marko 7 mstari wa 34 na 35.
Akatazama juu mbinguni, akaugua, akamwambia, Efata, maana yake funguka.
Efata maana yake kuna huduma inaitwa Efata. Efata imetoka kwenye hili jina, imetoka kwenye huu mstari. Efata maana yake funguka. Yule mtu akafunguka na ulimi wake ukanyoka, akaanza kuongea. Hallelujah. And he spake plainly. Kwa hiyo ni maombi ya muda mfupi yalileta huo muujiza. Mwisho, maombi ya kufufua wafu. Haya ni maombi yote ambayo aliyafanya Yesu yakiwa mafupi. Yohana 11 mstari wa 41 na 42. Yohana 11 mstari wa 41 na 42.
Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu, akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia.
Yeah, akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Maombi ndio haya. Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Very short prayer. Yeah. Mtamalizia kusoma mwenyewe pale, kwa sababu hapo ndipo baadaye akamwita Lazaro. Lazaro akatoka kaburini, alikuwa amekufa siku 4. Okay, kwa hiyo unaweza ukaona kuna maombi ya muda mfupi na kuna maombi ya muda mrefu. Sio kwamba maombi ya muda mfupi yanaondoa yale ya muda mrefu. Yaani kuna mahali ambapo Roho Mtakatifu anakuruhusu kuomba kwa muda mfupi, utaomba kwa muda mfupi and the miracle will take place. Kwa sababu muujiza unatokea si kwa sababu umeomba kwa muda mrefu, ni kwa sababu uko connected na the source of power. Umeunganishwa na chanzo cha uweza wa moyo wako wakati unaomba. Kwa hiyo ule uweza unachota muujiza, unashuka, unaleta muujiza kutoka kwenye kwa ajili ya hitaji. Yeah. Kwa hiyo ni maombi ya muda na maombi mafupi au marefu, lakini hapa tumeona mifano ambayo Yesu mara nyingi sana aliomba maombi mafupi. Usiku alikuwa mlimani kwa maombi marefu, asubuhi, mchana kazi, na kila maombi yake akiwa alikuwa ni maombi mafupi. Tunavyokuwa mbele za Mungu kwa muda mwingi katika maombi ya kihuduma, maombi ya muda mfupi, kwa sababu unatembea na nguvu yake na nguvu za Mungu wakati wote ambazo umezichota katika maombi yako ya muda mrefu. Na kwa nini hili somo limekuja? Kwa sababu kuna watu wengine tumekuwa tunazuia baraka ya kumwombea mtu, mwambia kwamba mtu ana shida na kuja anahitaji maombi, naambia subiri kwanza siku mbili nikafunge, nitakuja kukuombea. Mtu anaumwa, mtu amelazwa hospitalini, nenda muombee. Amini maombi, kwa maombi mafupi yanafanya kazi. Ha? Sasa kama kila wakati wa hitaji utaenda kufunga, si watu wengi watakufa wewe? Ha? Yeah. So, yeah. Short time prayer is also a prayer to cause a miracle. Bwana Yesu asifiwe.